Amini nimeshaanza kuonyesha namna gani mimi nataka kufanya kazi. Ratiba yangu kwanza inakuwa wazi, lazima chama wapate, kwa maana kwa ofisi ya mwenyekiti, katibu wa chama. Si lazima muhudhurie vikao vyote, lakini unachagua, lakini unakuwa unajua mkuu wa mkoa yuko wapi. Kwa hiyo unasema katika hili tutakuwa wote, katika hili hapana, ngoja hili aendelee. Kwa hiyo nataka kusema mimi nitafanya kazi, ratiba yangu mtaijua wote kwamba iko wazi. Na kwa sababu sisi tunafanya mambo mengi ya kutatua kero, ya kutembelea miradi ya maendeleo, ningependa mwenyekiti juzi aliwataka wakuu wa wilaya kutoa ratiba na kuwaalika wenye viti walioko katika mawilaya kule. Inapofika wakati wa uchaguzi, haipaswi mwenyekiti wa chama wa wilaya kuanza kuuliza au kutafuta tafuta kero hili itatuliwaje. Kama angekuwa ameshirikishwa, anakuwa anaelewa msimamo wa serikali, anaelewa mradi huu ni vipi. Kwa hiyo ni waahidi tu kwamba tutakwenda sambamba chama na serikali katika kila hatua. Mtua namfahamu, nilimteua mimi kwa barua yangu kuwa katibu wa vijana wa wilaya. Kituo chako cha kwanza kilikuwa Dodoma, eh? Baye. Nimemteua na barua yangu kuwa katibu wa vijana wa wilaya. Kwa hiyo leo ni katibu wa chama wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii serikali kama ulivyosema, serikali iko chini ya chama na chama hiki ndio kilichoaminiwa na wananchi. Kwa hiyo kwa shughuli zetu zote kama chama, wewe ndio injini. Yaani ukilega usimamizi ndani ya mkoa, changamoto kubwa anayegombezwa sasa na wananchi ni yule ambaye wamesaini naye mkataba ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, sisi tu tuombe kwamba katika upande wako kazi ifanyike kweli kweli, ambayo inatupunguzia majukumu makubwa sana sisi ya kujitetea. Lakini sina mashaka kwa sababu hilo nalifahamu na tumeona Dar es Salaam ulikuwa unafanya kazi nzuri sana.